Rahmani Rahim. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Faqulna ya adamu inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Fawaswasa ilayhi shaytanu qala ya adamu hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla. Faakala minha fabadat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa asa adamu rabbahu faghawa. Thumma ijtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. Qala ihbitu minha jami'a ba'dukum li ba'dhin adu fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Hiyo aya ngapi? 100 na ngapi hiyo? Kwa sababu tukisema tunakwenda na zote hizi baadaye tutaitupatupa tu, maana hatutazungumza kwa utulivu, tutakuwa tunakimbizana na muda, itatukosesha raha. Wacha tuweke lengo hapo, alafu kama tuna muda tutapeana nafasi ya maswali, na hasa kwa sababu tayari tumeingia katika msimu ambao watu wako kwenye michakato ya kwenda Maka kuhiji, itatukuta na mfungo tatu na nini. Kwa hivyo unaweza kuwa na maswali mengi ya kujitokeza. Kwa hiyo tutatoa fursa ya maswali. Tutakwenda na hizi aya kiasi tulizoziweka. Na mambo mengine ni mambo yaliyoshajirudia rudia kila mahali. Sasa Mwenyezi Mungu anatukumbusha jambo la msingi sana katika historia ya binadamu. Maisha ya Nabii Adam na mwenzake anayejulikana kwa jina la Hawa. Ingawa Qur'an haikulitaja jina la Bibi Hawa, lakini limo kwenye vitabu vya hadithi zinazoaminika. Kwa hivyo na mwenzake Hawa, ambako ndio chanzo cha maisha haya tulionayo sasa binadamu, yalianzia huko kwa hao wawili. Kama ilivyokuwa mfugo unaanza wawili, njiwa unaanza na wawili, mbuzi unaanza na wawili, ng'ombe unaanza na wawili, na kadhalika. Kwa hivyo na sisi binadamu ulikuwa kama mfugo wa kwanza ule wa Adam na Hawa, na baadaye tena tukatawanyika. Ingawa wanasayansi wana mtazamo tofauti na sisi watu wa dini katika hili. Kwa bahati nzuri watu wa dini ya Kiyahudi, watu wa dini ya Kikristo na watu wa dini ya Kiislamu wote wanawafikiana juu ya haya mambo ya msingi ya Adam na Hawa. Ziko tofauti za hapa na pale, lakini kwamba mfugo wa binadamu au uzao wa binadamu ulianza na wawili, mwanamke na mwanamume, Adam na Hawa, na kwamba walikuwa mahala na baadaye wakatoka. Hayo yote tunakubaliana. Wacha tuone sasa, anasema walaqad ahidna ila Adam, na kweli hakika tulichukua ahadi kwa Adam, min qablu, tangu hapo mwanzo. Adam aliambiwa aahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba haya na haya na haya ndo atakayoyafanya, na 1 2 3 hatoyafanya. Inakuwa kama kiapo ile ahadi, manake pale kama kiapo, kiapo cha utii, kiapo cha kazi, kiapo cha utendaji. Na ndio mpaka leo kwenye sheria za kidunia ukipewa mamlaka yanayotambuliwa na sheria kuna kuwa aghlabu na kiapo chake. Kwamba unakula kiapo cha yale mamlaka uliopewa, na kwamba kuna mambo utayatekeleza na kuna mambo utaacha kuyafanya. Sasa na Adam naye akawa amechukua ahadi hiyo, manake amekula kiapo cha aina hiyo. Kwa hivyo pia ukitafsiri kwamba na alikula kiapo kwetu Adam min qablu, tangu hapo mwanzo, katika maana lakini manake wala qad ahidna, na kweli hakika tulimwahidi ila Adam, Adamu min qablu, hapo mwanzo, fanasia, akasahau. Yeye kile kiapo chake Adamu akakisahau, akakiweka pembeni. Na ndivyo tulivyo sisi binadamu.
Na hili ndio kosa letu la kwanza kabisa la kusahau. Si kusahau kwa maana ya kughafilika tu, kusahau wajibu wetu. Na ndio maana inakuja sasa kazi ya kukumbushwa. Na ndio maana mawaidha kazi yake kubwa ni kumkumbusha mtu wajibu wake. Fadhakkir wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul. Iko wadhakkir na fadhakkir, kumbusha. Kazi kubwa ni kukumbushwa ile ahadi uliyochukua au kile kiapo ulichokula. Hata hiyo kutoa shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, manake ni kuchukua ahadi kwamba utayafanya haya na haya na utaacha yale na yale. Kwa hivyo utatekeleza wajibu, utaacha haramu, utatekeleza sunna, utaacha makruhu. Zote ni ahadi tu hizo unaziweka, ndio kiapo ulichokula cha utekelezaji katika maisha yako. Sasa ukienda kinyume na kiapo chako, ndio unaanza kuwa unatoka kwenye mstari. Na binadamu kaumbiwa kusahau, na ndio maana kazi ya kukumbusha inakuwa ni ya lazima, kwa sababu mwanadamu anasahau, lazima akumbushwe. Fanasia, basi akasahau. Mwenyezi Mungu anasema fanasia, akasahau. Inaonekana hii lugha inamtetea Adam kama vile nyepesi, kwamba hajakusudia, alisahau. Tena maneno ya mbele yanazidi kusisitiza, walam najid lahu azma, wala hatukukuta kwake azimio, yani kusudio la kufanya lile kosa. Hakuwa na makusudio, azma, hatukuikuta kwake azma. Na ndio sheria zinavyotaka. Sheria zinatizama kosa na makusudio. Sheria zote katika mambo ya jinai zinachunguza vitu viwili kwanza kimsingi. Je, huyu aliyefanya kosa alikuwa na nia ya kufanya lile kosa? Ndio kusudio, ndio azma hiyo. Halafu na kile kitendo alichokifanya ni kitendo cha makosa. Yaani kwa mfano mtu umempa maziwa, halafu maziwa yale alipokunywa akafa. Daktari akathibitisha kwamba huyu alikufa kwa kunywa maziwa, mathalan ya maneno, ingawa maziwa hayathibitiki kwamba yanaua mtu, lakini kwa mfano nasema sasa watu wanachunguza kwamba je, ulimpa maziwa yale kwa kukusudio la kumuua au kusudio la kumtunukia maziwa? Kama mathalan ulijua kuwa huyu akinywa maziwa yale atakufa, itachukuliwa kwamba ulimpa maziwa yale kwa nia ya kumuua, kwa sababu ulijua kuwa akinywa maziwa yale atakufa. Umenifahamu? Kwa hivyo azimio lako, ile nia yako ya ulichokifanya ndio itakayo kuhukumu. Kitu cha kwanza katika sheria kinaangalia ulikuwa na nia. Umempiga mtu ngumi ya pua, na wewe tayari ni mtu wa kubeba vyuma, mkono wako mmoja unabeba kilo 50 mpaka 100, mkono mmoja unabeba kilo 50. Umefanya msuli wa kunenepa hapa, kilo 50 unabeba kwa mkono mmoja, alafu ukampa mtu ya pua. Tusema huyu ulikusudia kumuumiza, kwa sababu wewe unajua kwa mkono wako una nguvu ya kilo nini? 50, na unajua kwamba kilo 50 unazibeba zile, kama utaisukuma ngumi ukampiga mtu kwenye pua lazima utamuumiza na lazima damu itatoka. Kwa hivyo tutakuhukumu kwa sababu lile azimio. Lakini kama ulikuwa unafumba macho alafu unafanya mazoezi unarusha, alafu yakapita mbio ikamkuta, huyu alikuwa anafanya mazoezi, hajakusudia kupiga. Azimio, nia. Sasa hukumu, sheria zote zinatazama ulikuwa una nia ya kufanya lile kosa, alafu na kile kitendo chenyewe ni kitendo cha aina gani. Unaweza kuwa na nia ya kumpiga mtu, mwanafunzi madrasa, chuoni au skuli, kafanya kosa, ukampiga bakora 5, kumbe yule mtoto ana pressure ile ya kitoto. Watoto siku hizi wana pressure, anaogopa bakora kama vile anaogopa nyoka. Wewe unamtandika tu, akapandisha pressure, akaenda hospitali akalazwa, akapoteza fahamu. Je, wewe ulikusudia kumpandisha pressure au ulikusudia kumtia adabu kwa kosa alilofanya? Na je, kitendo kile cha bakora 5 kwa kawaida, mtu wa kawaida atapanda pressure kwa bakora 5 au mpaka mtu mwenye tatizo maalum ndo apande pressure kwa bakora 5? Kwa hivyo sheria sasa itakuangalia katika mambo kama tumefahamiana. Sasa Mwenyezi Mungu anatufundisha sheria hapa na hukumu yake, akasema walam najid lahu azma, na hatukukuta kwake azimio, hatukukuta kwake azimio. Yani Nabii Adam hakukusudia kufanya lile kosa. Tumeelewana vizuri hapa? Hapa ndo tunapishana kidogo na wenzetu wengine wa imani nyingine. Tusema yale yale matukio ya Adam na Hawa, Wayahudi, Wakristo na Waislamu tunaeleza katika namna inayofanana.
Lakini tunafika mahala uchambuzi na madhumuni tunapishana. Wenzetu wanasema kuna dhambi ya asili aliitenda Adam, na kwa hivyo sisi tumerithi dhambi ya asili. Unauliza dhambi gani? Ndio hii. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walam najid lahu azma. Kwa upande wetu sisi katika Qur'an anasema hatukumkuta ana kusudio la kufanya. Tena itakuwaje dhambi ya asili tutakayoirithi? Na yeye hajalikusudia lile jambo, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hakuwa na makusudi ya kufanya kosa lile. Lilikuwa kosa lakini hana makusudio, na ndio maana akasamehewa haraka. Kwa hivyo unaona tunakwenda katika matukio yanayofanana, lakini kwenye uchambuzi tunaanza kupishana katika kuchambua yale matukio. Tumefahamiana? Na ndio maana anasema walam najid lahu azma, kututhibitishia sisi kwamba hakuwa na nia kufanya kosa Adam. Lakini kubwa zaidi linakuja, tega sikio. Wa idh qulna lilmalaikati, na ikumbukwe tuliposema kuwaambia malaika. Wa idh, na pale ambapo qulna, tulisema lilmalaikati, kuwaambia malaika. Lakini idh mara nyingi inaturudisha kwenye kumbukumbu. Na ikumbukwe tuliposema kuwaambia malaika sujudu, sujuduni li Adama, kwa ajili ya Adam. Malaika wasujudu kwa ajili ya Adam, sio wamsujudie Adam kama baadhi ya watu wanapotaka kuifasiri. Anayesujudiwa ni Mwenyezi Mungu, lakini Adam amekuwa sababu ya watu kumsujudia Mwenyezi Mungu. Sio msujudieni Adam, sujuduni kwa ajili ya Adam. Ndio umakini tunaouweka. Wengine walituambia msujudieni Adam, na limeleta tatizo kubwa hili. Mtu mmoja alinipeleka sana kwenye hii, nikamwambia ngoja nikupeleke mahala pengine tutaelewana. Kule kwa Nabii Yusuf, warafaa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu, wakaporomoka kwa ajili ya Yusufu kusujudu. Kwani walimsujudia Yusuf au walimsujudia Mwenyezi Mungu? Na akasema qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya qad ja'alaha rabbi haqqan. Babangu, huu ndo mrejesho wa ndoto yangu kaufanya Mwenyezi Mungu utokee kweli. Kule alikosema inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin, nimeviona vyote hivyo kwa ajili yangu vinasujudu, sio vinanisujudia mimi, kwa ajili yangu. We kwa mfano ukifika mahakamani pale una kesi, alafu jaji akaisikiliza, alafu akasema mahakama imebaini kwamba mtuhumiwa hana kosa, yuko huru. Kwenye kiriri pale pale ukaanguka kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umebainika huna kosa, itakuwa umemsujudia jaji au umemsujudia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya lile tukio la kwamba wewe umebainika kuwa huna nini makosa? Au umetuhumiwa ulifanya makosa makosa huko, kaambua umekanyaga mawaya, ngoma unayo, una ukimwi, alafu kaenda hospitali ikapimwa damu yako, karejeshwa vipimo, kaambiwa bwana wewe huna ukimwi, damu yako safi kabisa, ukaporomoka chini unasujudu alhamdulillah, utakuwa umemsujudia daktari. Siku moja nilitoa mfano huu, wengine wakaukataa. Au umefunga goli kwenye timu ya taifa ukaporomoka unasujudu, utakuwa umesujudia goli, umemsujudia kocha, umesujudia timu yako, au umemsujudia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukupa uwezo wa kufunga goli lile. Mtu mmoja akaambia, shekhe bwana, mambo ya kusujudu kwa ajili ya magoli yako wapi? Nikamwambia wacha ujinga huo, haya ni mapambano. Watu wa imani nyingine akifunga goli anafanya hivi, na nyinyi mnashangilia. Halafu na watoto wetu wakiona naye akifunga goli atafanya vile, kwa sababu ndio kitendo anachokiona. Yule anatangaza dini yake, halafu ujikunyate kama jongoo alojizonga duara. Kwa nini? Na wewe tangaza dini yako kwa kusujudu pale, halafu ndio unasema mimi Muislamu bwana, mimi nikifunga goli nitasujudu. Hayo ndio yanayotakiwa. Hiyo ndio dawa ya kisasa. Haya ndio mapambano. Tusirudi nyuma tukawa na fikra mgando. Oh, hana udhu, kavaa bukta, hata angekuwa kavaa chupi.
Kwani wewe uko umefungwa gerezani na una chupi tu, alafu kaambiwa bwana fulani bin fulani umeachwa huru, unatoka, wanakuja kukuchukua sasa hivi. Hapo hapo tena chupi yako sujudu. Sijidatu shukri haina udhu, haina kibla, haina chochote, ni kusujudu kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sema yale mandhari tu ya pale yatategemea mandhari yalivyo. Ukisujudu na chupi barabarani utaambua mwendo wazimu. Sujudu li Adam, sujuduni kwa ajili ya kuumbwa nani? Adam. Kwa sababu Adam aliwashinda kule kwa kujua majina ya kila kitu. Fasajadu, wakasujudu, wakatekeleza hiyo amri kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumpa Adamu utukufu, na sio kumsujudia Adam. Ile kwa ajili ya Adam. Adam anakuwa sababu ya wao kusujudu, lakini si anayesujudiwa. Mafhumu ya aya hizi ilileta tabu katika historia wakati fulani. Iko nchi moja, sitaki kuitaja, italeta migogoro mikubwa. Alizuka kiongozi mmoja wa kidini akasema nisujudieni. Watu wakamwambia hatuwezi kukusujudia wewe kwa sababu wewe ni binadamu. Asema mbona Adam kasujudiwa? Mbona Yusuf kasujudiwa? Na mimi nisujudiwe. Kundi likajikata likamkataa, na kundi likabaki naye. Wakamsujudia. Likaendelea kuwa kundi lao. Lakini kwa sababu naye ufahamu wa kusujudiwa Adam na kusujudiwa Yusuf hajaufahamu kwamba anayesujudiwa ni Allah, sio Adam wala sio Yusuf, yule anakuwa ni sababu. Tumefahamiana vizuri hapo? Na hizo ni kwa amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ruhusa ya sheria, sio kwa utaratibu wako wewe tu. Umekaa tu siku umelala umeamka unasema jamani, hebu nisujudieni. Aka hebu sujuduni mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo shekhe wenu mie. Hakuna hilo katika mwongozo wa dini yetu. Illa ibilisa, isipokuwa yule mtatanishi. Iblis ukitaka kuipeleka kwenye mnyambuliko wake, maana mtata au mtatanishi ndio Ibilisi. Na kweli mtata hasomeki mara hivi mara vile, lakini maarufu tunamuita Ibilisi. Wengine wamemuita Lucifer, kila mmoja akamuita katika jina lake katika vitabu vyake, lakini sisi maarufu tunamuita Ibilisi. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa kinaitwa Talbis Iblis, utatanishi wa Ibilisi. Kwa hivyo kama ni utatanishi, maana yake naye ni mtata anayewatia watu kwenye utatanishi, mkorofi, mnyambi, yote yake, kila jina baya anastahili kuitwa, kwa sababu yeye ni msingi wa ubaya. Qur'an imemtaja kwa jina la illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Aba aligoma, aba aligoma, yani alikataa kata kata kwa nguvu zake zote, ndio aba. Lile neno aba ni zito kuliko neno jingine lote la kwamba ankara, imtana, sijui nani mepesi. Aba maana aligoma, mimi katu sifanyi hilo, ndio maana yake. Kwa hivyo ndani ya aba kuna kuwa na ukorofi, kuna inda, ukaidi, ndio aba. Kwa hivyo neno la Kiswahili zuri kusema aligoma, hakutaka kutekeleza ile amri, na amri hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alimgomea nani sasa? Kamgomea Mwenyezi Mungu. Kuna mjadala pia baina yetu na watu wa imani nyingine kwamba Ibilisi alikuwa malaika au hakuwa malaika. Sisi kwa imani yetu Ibilisi hakuwa malaika. Alikuwa ndani ya kundi la malaika, lakini hakuwa malaika. Msafara wa mamba na kenge hakosi. Anaweza kuwa yumo kenge ukamdhania naye ni nini? Ni mamba. Na wale walisema katika kundi la chozi hamkosi mna ndege mwingine. Si lazima na huyo mwingine awe chozi naye, Ndio kawaida. Hata kwenye baharini kwenye madagaa unaona madagaa yanafuatana mengi, mara mnakuwa na kibua wakati mwingine mle ndani. Anaweza kuwemo tasi, anaweza kuwemo changu, si dagaa yeye, lakini yumo ndani ya lile kundi. Kwa hivyo yeye alikuwemo ndani ya kundi la malaika, lakini hakuwa malaika. Na ziko sababu zake na maelezo yake tumeyasema katika sura mbalimbali tulipopita. Aba aligoma, alikataa katakata.
Faqulna, basi tukasema, ya Adam, ewe Adam, inna hadha, hakika huyu, ishara inarudi kwa Ibilisi, huyu Ibilisi aliyegoma huyu, aduwwun laka, ni adui kwako, walizaujika, na kwa mwenzako ambaye tunasema mkeo. Maana ndo watu wawili wa mwanzo katika dunia. Kuna mtu mmoja alileta maelezo mengi na hadithi za kutengeneza kwamba unajua harusi ya Adam na Hawa ilishangiliwa na malaika, posa alipelekewa Mungu, sijui mahari ikawa kumsalia mtume, eh? Takalluf. Hatusemi maneno mabaya, maneno haya si mabaya, si mabaya hata kidogo, lakini kuyalazimisha bila kuwa na hoja za msingi, kutia vikorombwezo katika jambo ambalo halihitaji vikorombwezo. Manake Adamu ati afikirie kumposa yu Hawa, anamposaje? Naye hana baba wala mama. Ye mwenyewe Adamu hiyo fikra kuwa baba yupo na mama yupo kwake haipo. Sasa anaanzaje kufikiria habari za kuposa? Maana mawili tu, ama kuposa au kutongoza. La kutongoza halipo na la kuposa halipo katika misingi, kwa sababu wako wawili peke yao. Kama ingekuwa kuna wengine angesema tunasema fikra kutongoza ipo kwa sababu akubaliwe yeye mwenzake akataliwe. Wako wawili peke yao, hakuna fikra ya kuposa, hakuna fikra ya kutongoza, hakuna haja ya takalluf, kulazimisha mambo. Wale wameshakuwa wawili, ndio mwanzo wao, ndio uhalali wao, basi hakuna kitu kingine. Kwa hivyo ile ni mwenzake. Hadha aduun laka, huyu ni adui kwako, walizaujika, na kwa mwenzako pia tunasema na kwa mkeo. Na unaona katika Kiarabu cha Qur'ani zauji anakuwa mke na anakuwa mume. Hakusema walizaujatika, hakuitia te, kasema walizaujika tu basi na mkeo. Lakini Kiarabu kilichokuja kuendelea baadaye kikatofautisha, akiwa mwanamke anakuwa zaujat kwa te, akiwa mwanamume ndio zauji. Kwa hivyo ingekuwa Kiarabu cha sasa akisema walizaujatika, lakini Kiarabu cha Qur'ani kinasema zauji tu. So Mwenyezi Mungu akasema walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Wale azwaji ni nani pale? Walakum nisfu, na nyie mtastahili nusu mataraka, walichokiacha azwajukum, wake zenu, sio waume zenu. Haya, walizaujika na mkeo, yani huyo mwenzako ni adui kwako na kwa huyo mwenzako. Fala yukhrijannakum, basi wasije wakakutoweni nyinyi wawili. Hii nuni taukidi hapa, fala yukhrijanna, na nuni taukidi manake ni msisitizo. Kwa hivyo utatafuta lugha yoyote ile, wasikutoeni hata siku moja. Lakini ukisema wasije wakakutoeni, pia nayo ni namna ya taukidi. Kwa hivyo Kiswahili utakitafuta mwenyewe cha kutumia. Mimi nimetumia hiki. Kuna maeneo kwenye tafsiri tunakuwa hatushindani sana, akitumia Kiswahili hiki yule akatumia Kiswahili kile, lakini muhimu kafikisha ile maana inayokusudiwa, kwa sababu hiyo ni tafsiri, mtapishana kwenye kutumia maneno katika kutafsiri, lakini muhimu maana ni ile ile mnayozungumza moja. Wasije wakakutoeni hata siku moja nyie wawili, minal jannati, katika pepo. Kwa hivyo inaonekana walikuwemo peponi, na hili nalo limekuwa na ubishi tena. Sasa hivi unaanza kuletwa kwa nguvu kwamba ile ilikuwa pepo, haikuwa pepo. Qur'an imesema neno janna, lakini wengine wanasema ilikuwa bustani. Hasa watu wa dini nyingine wao wanasema ni bustani ya Adeni. Kwa hivyo wako wengine mpaka sasa, hasa haya makundi yaliokuja sasa, wanasema si pepo, ilikuwa bustani tu. Pana mjadala mdogo kidogo wa kielimu, lakini hauna ulazima kiasi hicho. Hoja hasa ya msingi ni kwamba Mwenyezi Mungu kaiandaa pepo kuwa ni malipo. Pepo kaiandaa kuwa ni malipo ya vitendo vyema, na moto vile vile kauandaa kuwa ni adhabu kwa vitendo vibaya. Sasa hawa watakuwaje peponi kabla hawajatenda kitendo chochote chema au vipi? Watapata vipi pepo? Na pepo Ni tunu kwa wale waliofanya mema. Hawa ndo kwanza wameumbwa. Sasa kwa nini wapewe pepo? Kwa hivyo ile si pepo, ilikuwa ni mahala maalum. Wako wanaosema hivyo. Na wako wanaosema kwani Mwenyezi Mungu akitaka kuwaingiza tu peponi tangu mwanzo nani atamzuia? Nani wa kumzuia Mwenyezi Mungu asiwaingize peponi? Kwani hakuna watu atawaingiza peponi bila hesabu? Hakuna watu watakuwa wamekufa wadogo tu Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi kwa amali gani walioifanya? Kwa hivyo mambo ya Mwenyezi Mungu, akiamua Mwenyezi Mungu kuwa wakae peponi watakaa peponi tu, hata kama hakuna amali yote waliofanya. Huu ni uamuzi wake Mwenyezi Mungu katika mali yake, anatumia anapotaka. Lakini wengine ndo wanakuja na hoja hizo. Lakini hakuna haja ya kuendesha sana mjadala huu. Na yagusia haya kwa makusudi kwa sababu najua kuna watu vitimbakwiri kazi yao kuja na vitu vipya kila siku kwa ajili ya kutaka kuvuruga vichwa vya watu. Lakini nyie bora mjielimishe kidogo muweze kujua katika upeo mpana zaidi kuna hili na lile. Basi fala yukhrijannakuma, wasikutoeni kamwe au wasikutoeni kabisa hata siku moja, minal jannati, katika hiyo bustani au katika pepo, fatashqa, utasumbuka, utasumbuka, utapata usumbufu. Anaambiwa Adam, maelezo yote anaambiwa Adam, fatashqa, utasumbuka, utapata usumbufu, yani utapata shida, utapata tabu. Ukaona mara nyingi aya hizi zinaelekeza mazungumzo, anaambiwa Adam, yule Hawa hata umsikii kuwa anaambiwa, anatajwa tu kwamba uwe na mwenzako na mwenzako na mwenzako, lakini addressing, yani mazungumzo yote anaelekezewa nani? Adam ndo anayeambiwa. Ndo baadhi ya wanazuoni wanasema hii dunia hii tunasumbuka zaidi sisi wanaume tangu huyo Adam kabua fatashqa, wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Mpaka ile mmoja akasema ndo maana yeye akajitoa. Baradhuli ile akasema ndo maana mimi nikajitoa kwenye hilo kundi lenu. Unajitoa vipi na wewe kila kitu chako ulichonacho cha kiume hutoki humu? Humu ni kuingia tu, kisha kuingia hutoki. Huwezi kujitoa humu. Fatashqa, utasumbuka. Mzigo wote utakwenda kuubeba wewe katika maisha mengine. Wewe ndio utakayefanya kazi, wewe ndio utakayelisha, wewe ndio utakayelaumiwa, wewe ndio mwenye kila kitu kitakukuta wewe. Maajali mengi yatakukuta wewe. Jela zaidi utakwenda wewe. Ndio mpaka leo nenda gerezani wanaume ndio wengi kuliko wanawake. Nenda mahakamani kesi nyingi za wanaume. Nenda kwenye ajali zaidi wanaume, wanaodaiwa zaidi madeni wanaume, wanaokopa wanaokopesha zaidi wanaume, ali mradi mashaka. Wanaopigana zaidi wanaume. We kila unaliona la mashaka basi wanaume watakuwa wengi kuliko wanawake. Wao wana usumbufu wao ule wa kuzaa na kulea, lakini katika uhangaikaji wa maisha fatashka, utasumbuka. Kwa sababu yale maisha maalum waliokuwa nayo, ikiwa ni pepo, ikiwa hilo unalosema kwamba ni bustani maalum, yalikuwa hana usumbufu, kila kitu kipo, hakuna kuhangaika. Utaona huko mbele hakukuwa na mahangaiko yote. Lakini akishakukutoeni huyu ibilisi humu, wewe utakwenda kupata tabu huko, utasumbuka. Kamwambia inna laka, hakika wewe unayo haki, alla tajua, ya kutokuwa na njaa, fiha, katika hii pepo, wala taara, wala kukaa bila nguo. Inna laka, hakika wewe unayo haki. Ile laka ni haki yako. Inna laka, kama Waarabu wanavyosema laka au alaika, au wanasema methali nyingine yaumun laka wa yaumun alaika, iko siku ni yako na iko na siku ni kinyume chako. Na ni laka maana una haki nayo, una faida nayo. Iko siku utapata, iko siku utakosa. Inna laka, hakika wewe ni haki yako, alla tajua fiha, usipate njaa ndani yake humo, wala tara, wala usikose nguo, usikae bila nguo. Yani Mwenyezi Mungu kamuondolea njaa na kamuondolea kukaa bila nguo. Wengine wanasema aliwaumbia shibe tu inakuja moja kwa moja, na akawaumbia nguo zimo ndani ya mwili zinabadilika automatically, zenye jana kama hizi anajikuta na nyingine. Wako waliosema hivyo. Wengine wakasema hutakuwa na njaa, manake vyakula vitakuwa vipo, utakula unachotaka, na hutakaa bila nguo, manake kuna kila aina ya vitu, kuna ngozi za kujifunika, kuna majani makubwa makubwa ya kujifunika. Almuhimu, lakini shida hizi mbili zitakuwa hazipo huku katika mahala wanapoishi Adam na nini, habari za njaa na habari za nini, za kukosa nguo, shida hizi hazipo.
Na kwani duniani yanayotusumbua ni nini? Ndio haya haya utayaona huko. Wa annaka, na kwamba wewe la tadhmau, hutopata kiu, fiha, ndani yake, wala tadha, wala hutohisi joto. Hutopata kiu wala hutohisi joto, kiyoyozi, full kiyoyozi. Humo mtakuwa na kiyoyozi, hali ya hewa kila wakati safi, hamna kuvuja majasho nini tafrani. Na ndio mpaka leo utaona watu duniani wenye maisha mazuri hakai na njaa wala hataki joto, anabadilisha nguo kila wakati. Si mpaka uone imechafuka mpaka watu wakwambie, bwana Sheikh Msabah, hebu tizame ile kanzu lako tena kabadilishe we. Unakwenda mara ukuta nyingine hujazifua, unaamua kuisugua na maji, unaisubiri ikauke, alafu unavaa. Huko watu wenye pesa zao anavaa nguo kwa kupenda tu kwamba sio imechafuka, akirudi hai tena basi kwa leo inakaa kuna washing machine hapo wanashughulika watu, anatoa nyingine. Kuna jamaa ana nguo kwa wiki, kila siku anavaa nguo tofauti kwa wiki nzima. Jumatatu nguo yake, Jumanne nguo yake, Jumatano nguo yake, hairudii ile. Akimaliza ile anakuja na nyingine. Hivyo mpaka imalizika wiki, zinakuwa zishafuliwa, zimetundikwa, zinaanza tena kwa utaratibu mpya. Sasa sisi hayo unaweza ukalipiga shati ndugu yangu ukakuona nalo siku tatu mpaka limekuganda kwenye ngozi mzee. Ndio hilo hilo. Unasema bado hili halijachafuka, unakwenda nalo. Huko hakutakuwa na njaa, hakutakuwa na kiu, la tadhmau fiha wala tadha, wala utapata joto. Ndio unapata ile duha, hutopata joto la jua. Yani itakuwa full kiyoyozi humo. Haya ndio mambo ambayo tunayatafuta hata katika hii dunia, raha tupu. Kuna watu hawali kwa njaa, wanakula kwa hamu tu, kwa sababu ana pesa, maisha yake mazuri. Yuko kitandani, anaamshwa mzee asubuhi, pana kistuli hapo tayari, pana chai kidogo, maziwa sijui nini, vislesi toast sijui yai sijui nini, jicho la ng'ombe sijui limetengenezwa hapo, pana visoseji. Ananyanyuka kwenda kupiga mswaki poa, anarudi kibukta chake anakula. Akimaliza anatoka sana kwenda kidogo, akifika ofisini tu anaambia mzee, tumeshakuandalia vitu vyako. Anaingia ofisini anakuta tena hapa sasa pana kisupu kidogo, pana nini pana nini, anakula tena. Anakaa, ikifika saa 5 saa 6 analetewa makorosho, manjugu, mapipi, anatafuna. Ikifika saa 8 anarudi nyumbani, msosi tayari. Ikifika saa 10 akaenda huko tena pana kahawa, pana hivi, alimradi mara 5 kwa siku anakula kama ndege. Yeye alikuwa njaa yule, sio mimi na wewe, mpaka tumbo linaita kurrrr, mzee bado humu. Unakwenda kutafuta mihogo ya kuchoma au ya kukaanga, unashindilia kupambana na tumbo lisikukere. Yapo maisha ya duniani, watu hawali kwa njaa, wengine wanakula kwa starehe tu. Hizi wewe ukisikia harufu ya biriani unakuwa kama mwenda wazimu. Watu wakisikia harufu ya biriani, hebu ondoeni, ananikera mafuta yake, shachoka mie, leteni mseto. Wewe utaweza wapi hangaika na dunia hii? Mungu akatupe pepo tu huko duniani atitoshe kila kitu. Haya bwana. Basi akamwambia la tadhmau fiha wala tadha, hutopata kiu humo wala hutohisi joto. Unaona kiu na joto vinakwenda pamoja. Kwa sababu kiu kazi yake kuondoa joto la ndani. Na hii kwamba hutopata joto maana hutohitaji hata kukoga, maana kukoga ndio kwenda kuondoa nini? Kuondoa joto. Yaani raha tu full kiyoyozi ndani ya pepo. Haya, kaambiwa hiyo ndio ofa aliyopewa. Fawaswasa ilaihi shaitan, akatia wasiwasi kwake shetani juu yote haya aliyopewa. Pengine ya muda mfupi tu hayo we. Hebu anza kufikiria mambo mengine bwana, hapa si unaweza ukaondolewa hapa. Anakupa wasiwasi. Wasiwasi manake kile ulichopewa kwa uhakika usikiamini. Uanze kukitilia wasiwasi kwamba inawezekana isiwe hivi, au Mungu anaweza akabadilisha uamuzi. Akaanza kumtilia wasiwasi, bwana hapa usipaamini sana, hapo unaweza kuondolewa akaletwa mwingine sasa hivi. Yaani kama vile Mungu ni kigeugeu ambao Mungu anakataa. Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi anazozitoa. Lakini akamtia wasiwasi. Na unaona habari yote inaelekea tena kwa Adam. Fawaswasa ilaihi, sio ilaihima, ilaihi shaitan. Lakini baadhi ya watu wanatupa story kwamba mambo yote yalivurugwa na Bibi Hawa. Yeye ndio alomshawishi Adam kula tunda, si kufanya hivi kufanya hivi.
Hawa wanawake mashetani wakubwa, hata ibilisi aliwaingia wao kwanza. Wanasema hivyo baadhi ya watu. Mimi sikubaliani nao. Na unaona kauli niliyoitoa hii, kuna wanyambi anaweza kukata akachukua hapo hapo, hawa wanawake mashetani wakubwa. Mimi sikusema hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema hivyo na mimi sikubaliani nao. Umefahamu? Lakini wanyambi wa mitandao waweza wakakata kwa sababu zao za kijinga tu wakafanya hivyo. Na nyewe mashahidi mpo hapa. Na namuomba Mwenyezi Mungu asijalie mkafa kwa siku moja pamoja na mimi. Iwe kila mtu afe kwa siku yake, ili huu ushahidi uweze kutolewa vizuri, eh? Kwamba mimi sikusema hivyo. Fawaswasa ilaihi shaitanu, basi akamtia wasiwasi shetani, akamtia changala macho. Qala, akasema shetani huyo ambaye ni Ibilisi. Kule tunamuita Ibilisi ndio jina lake, lakini sheitani ndio sifa yake, kwamba ni shetani manake ni mtu aliyewekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Inatoka neno shatana, shatana manake kenda mbali. Kwa hivyo shaitan mwenda mbali, kenda mbali huyu katika rehema za nani? Za Mwenyezi Mungu mno, kapitiliza. Akamtia wasiwasi shetani ambaye ndio Ibilisi. Qala, akamwambia, ya Adamu, ewe Adam, hal adulluka, je ni kuoneshe, ala shajarati alkhuldi, mti wa kudumu. Nikuonyeshe mti wa kudumu. Hii hal adulluka ile pale istifham tashwiqi, kama kule aliposema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Na hapa anamshawishi, anamhamasisha, hal adulluka, je nikuoneshe, dalla adullu, dalil nikuoneshe, ala shajarati alkhuldi, kwenye mti wa kudumu. Mti wa kudumu, anakusudia ukila mti huo hufi. Ndio mti wa kudumu, hufi wala uzeeki. Nikuoneshe mti, manake humu mimi nimetangulia mimi humu peponi. Maana yule ndo alikuwa mwanzo, mimi mwenyeji, mwe mgeni. Ngoja nikakuoneshe mti ukila huo hufi wala huzeeki. Na inaonekana binadamu mambo mawili haya anavyoyapenda, anapenda asife na anapenda asizeeke. Ndio ukakuta ana mvi anakwenda kuzitia tena makalkiti. Umenifahamu? Ataka ujana tu kila siku. Tena akina mama ndio wamezidi. Wao habari za kuzeeka hawataki. Na mtoto akamwambia bwana, sasa safari ya kifo ishakuwa tayari. Hamwezi kumwambia Mungu akaningojea kidogo. Anicheleweshe kidogo. Hakuna mtu anapenda kufa na anapenda kuzeeka. Watu wote wanataka wabaki vijana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu pepo akaifanya khalidina fiha. Watadumu, hamna kufa na hakuna kuzeeka kwenye pepo. Kwa sababu ndio matarajio ya binadamu makubwa hayo, ya kwa hataki afe na hataki azeeke, achakae, akose nguvu. Ataka kila wakati nguvu zake ziwe vile vile vile. Akajua nikifanya hivi nitamshawishi huyu kwamba mti huu utakuwa ni mti wa kudumu, habari za kufa zitakuwa zipo na za kuzeeka zitakuwa zipo, kwa hivyo atakuwa barabara usasa, atanifuata. Hal adulluka, je ni kuonesha, ala shajaratil khuldi, juu ya mti wa kudumu, wa mulkin, na mamlaka, la yabla, yasiyochakaa. Mamlaka yasiyochakaa. Utakuwa na mamlaka ambayo hayamaliziki, hayachakai. Kila kitu kitakuwa chako, siku zote utakuwa mpya, we mfalme tu unaringa tu. Kwa binadamu habari za kufa hazitaki, habari za kuzeeka hazitaki, na anapenda mamlaka, anapenda madaraka, ahodhi vitu, iwe mali yake, viwe vitu vyake, nchi iwe yake, hapa pangu, hichi changu. Ndio tabia ya binadamu hiyo, imeonekana tangu kwa Adam, na Ibilisi aliijua, akaona nipite umumu kwenye njia hizi hizi za tamaa hizi, nikimjaza tamaa huyu ataingia. Faakala minha, wakala katika mti huo wote wawili sasa, Adam na yule mwenzake zaujika. Aliyeshawishiwa ni Adam, lakini kwenda kula akala na mwenziwe, akula peke yake, kwa sababu akishalikubali yeye tena akamwambia mke wangu, twende bwana, pana mti mmoja mzuri sana, tukila huo mambo safi.
Manake naye anataka mke wake aendelee kuwa kichinchiri, ati asizeeke, asichakae, asife. Kwa hivyo akampeleka, ikabidi wote wawili wakaingia. Inaonekana wazi kwa mujibu wa Qur'ani, Adam ndo alikuwa chanzo cha kufanya kosa lile, kwa sababu yeye ndo aliyoshawishiwa. Hawa alikuwa wakufuata tu kwa mujibu wa Qur'ani, lakini kwa mujibu wa vitabu vya imani nyingine aliyekuwa chanzo cha kushawishiwa ni Hawa, alafu ndo akamshawishi Adam. Hasa anazuka mtu leo asema nyinyi Waislamu kazi yenu kumkandamiza mwanamke. Aliyemkandamiza mwanamke sasa kati ya sisi na nyinyi nani? Nyie mliosema kuwa yeye ndo chanzo cha makosa na sisi tunasema si yeye chanzo cha makosa. Nani aliyemkandamiza? Lakini kwa sababu ndo masheikh wetu sisi katika kutetea Uislamu wakati mwingine wanakuwa dhaifu. Unajua, nikwambie moja kasoro zetu sisi Muislamu kumshambulia Muislamu mwenziwe anakuwa bingwa, lakini kupambana na mtu wa dini nyingine aghlabu wanakuwa dhaifu. Wako watu wanaweza, lakini kidogo sana, lakini wengi wanaweza kushambuliana wenyewe kwa wenyewe tu. Yule nini finari jahannama, kilabu nari wale, hana lolote yule, maneno chungu zima, wenyewe kwa wenyewe. Lakini anapotokea adui dhidi ya Uislamu, watu wanaweza kusimama kidete kutetea Uislamu, wanakuwa kidogo, kwa sababu sisi hatujaainisha nani hasa anayetupiga vita. Sisi tunapigana vita wenyewe kwa wenyewe, na hii mimi naamini inatengenezwa na maadui zetu, alafu inapenyezwa kila uchao, kila baada ya muda fulani linakuja kundi linaleta fikra mpya ya kuwapinga wenzao waliotangulia, kila baada ya muda, na lolote linaloanzishwa baadaye linagawika tena. Maana kundi la Ansar Sunna lilikuwa linakwenda vizuri, limekatika mapande. Sasa wamekuja Salafia ndani ya Ansar Sunna, tayari tatizo. Tablighi mwanzo ilikuwa inakwenda kundi moja, alafu igawika, tablighi ya Wahindi, tablighi ya Waswahili, Gongo la Mboto Kiwalani, Mombasa Fuoni Jitimai. Haya, wesha katika vipande viwili tayari, wala haikai miaka 10 20, vipande viwili utasikia hawa hivi, hawa hivi, hawa hivi, hawa hivi. Ndio tulivyo kila siku, kazi yetu kukatika mapande tu, kila linalokuja halafu linakatika mapande, kwa sababu hatuainishi nani hasa tunastahili kupambana naye. Tunadhani wenyewe kwa wenyewe tukipambana ndio itakuwa kuna faida. Hakuna faida yote kupambana wenyewe kwa wenyewe. No, wasema Sheikh Msabah hata sijui yuko vipi. Kila kundi la Kiislamu yeye anashirikiana nalo. Kila kundi mlikuwa mnataka nishirikiane na makundi gani? Kwenye tablighi yupo, ukija kwa watu wa Ansar Sunna yupo, wakimwalika Mashia anakwenda, ndio nakwenda. Madhali ni Muislamu kanialika, nitakwenda kuzungumza yale tunaokubaliana. Yale tusiokubaliana kila mtu atashika lake, lakini yale tunakubaliana tutazungumza kwa pamoja. Tatizo liko wapi? Tuna mashaka kazi ya dawa ngumu. Haya basi, faakala minha, wakala katika mti huo wote wawili. Sasa fabadat lahuma, zikadhihiri kwao sawatuhuma, tupu zao au nyuchi zao, zikadhihiri kwao tupu zao au nyuchi zao, yani zile sehemu za siri zikawadhihirikia. Mwanzo walikuwa hawazijui. Pana maneno hapo, fabadat, bada manake kudhihiri, thumma badalahum min ba'di ma ra'ul ayati, kisha ikawadhihirikia baada ya kuziona zile alama. Kwa hivyo bada kudhihirika, kubainika. Fabadat lahuma, ikabainika kwao au ikadhihirika kwao sawatu, manyuchi zao. Wanazuoni wana maelezo namna mbili. Kuna wanaosema kuwa walikuwa Mungu kawaumbia nguo wale za maumbile wanakuwa nazo wao wenyewe kila siku. Kuna hakuna mmoja alikuwa anamjua mwenzake yuko vipi ndani. Kwa hiyo zile nguo zikafunguka zote. Ala, kumbe mie nina rungu la mgambo. Na yule mkasema ala, kumbe mie nina sambusa. Kumbe hatufanani mimi na yule bwana. Au bolti ile nafunga hapa kwenye nati. Wakajua zile mashine walizopewa. Lakini Qur'ani unaona inazungumza kwa namna ya kistaarabu sana. Mimi nimejaribu kupunguza punguza kidogo hapo ili uweze kuifahamu, na hapo nimepunguza makali kidogo. Kama ningeamua kupasua sawa sawa wangesema yale yale Sheikh Matusi.
Kumbe ndo tunafahamisha hivi. Na watu wanapita haraka haraka hapa, mkune shekhe, basi basi tushafahamu, basi tushafahamu. Kama umefahamu wewe, wenzako hawajafahamu. Usinizuie. Wacha nifahamishe ifahamike. Fabadat lahuma sawatuhuma, zikawabainikia tupu tupu zao. Na wengine wanasema kwa tafsiri ya pili, sio kwamba walikuwa hawazijui tupu zao, hazikuwa na hamu. Yaani yule mtu mzima alikuwa kasujudu tu, walipokula kwenye ule mti tu, chuma hicho kikaja zake antena, aya! Na yule bi mkubwa akapata muwasho anahitaji mkuno. Fabadat lahuma sawatuma, zikadhirika kwao tupu tupu zao. Wakajua kumbe hizi nazo zina kazi nyingine za ziada, sio za kumwaga maji tu baada ya kunywa. Ipo kazi nyingine kumbe inahitaji, na kazi hii si ya mtu mmoja, ni ya watu wawili. Kilichoko kule kije kifanye kazi hapa, na kilichopo hapa kiende kafanye kazi kule. Wakatambuana, na hiyo ndo harusi yao sasa inaanza. Fabadat lahuma sawatuma, zikawadhirikia wao tupu zao. Watafika, wakaanza. Watafika min af'ali shuru'i, wakaanza wale wote wawili sasa, baada ya kuwadhirikia ile mambo yakaja. Watafika, wakaanza yakhsifani alaihima, wanajibambika, wanajibambika juu ya wanachukua majani, atasema miwaraqil janna, katika majani ya kule peponi wanajifunika. Kila mmoja sasa anajificha, kumbe hichi kitu kina balaa. Yule katafuta jani la mgomba, ukatafuta jani la yugwa. Na yule mwanamume ndo atapata tabu, kwa sababu akifunika la yugwa litatoboka, akifunika la mgomba litatoboka. Labda akatafuta tikiti alitoboe. Kazi. Watafika, wakaanza yakhsifani alaihima, wanajibambika, yani wanajifunika, ndio kujibambika. Miwaraqil janna, katika majani ya ile pepo au ya lile shamba, ile bustani, kama itakavyotafsiriwa. Wanajificha sasa zile nyuchi zao, sasa wameona zinawaletea tabu. Wa asa Adamu rabbahu faghawa, na akamuasi Adamu mola wake, kwa hivyo akapotea. Wa asa Adamu rabbahu, na akamuasi Adamu mola wake, faghawa, kwa hivyo akapotea. Maana alikatazwa asile katika nini? Katika ule mti. Lile ni kosa alilolifanya, kwa hivyo akapotea. Sasa sio ile njia aliyowekewa mwanzo. Ibilisi alidhani anapangua mpango wa Mwenyezi Mungu, kawakataza wasifanye, basi sasa mimi ndo nitawashawishi walifanye. Lakini kumbe hakujua kuwa Mwenyezi Mungu ana plan A, plan B, plan C, anaweza kuwa na mipango zaidi ya moja. Sasa ukijua mpango wa kwanza tu wa mtu, kwa mfano mtu kakwambia, bwana hebu nipikie uji wa sembe, ukawa unamkorogea ukasema nitamtilia unga humu, ashika dabi yake, wewe hawezi kunywa. Yeye akaja, mbona umetia unga mwingi? Ah, nimesahau nipishe. Anachukua mwingine anaongeza, sema utakuwa sembe sasa hivi. Analisokota, anafanya ugali. So keshaingia kwenye plan B. Plan A ilikuwa ni uji, plan B ni nini? Ugali. Kamaliza, kaondoka. Ndivyo alivyotaka yeye mwenyewe. Au kakwambia nipikie uji wa mchele, ukamjazia ule mchele mwingi mle ndani, unatokota popo, hauwi uji tena. Sasa akasema basi si nitaufanya ubwabwa tu, akaupambia tayari ubwabwa. Kwa hivyo plan A halafu inageuka plan B. Watu mabingwa ndio wanapokwenda, anakwenda na plan A, lakini anajua ikiharibika inageuka plan B. Mpaka watu wabaya wanafanya hivyo. Niko jamaa mmoja alimtongoza mke wa rafiki yake. Bisuli mwanamke akasema, "Hey, wewe mimi mke wa rafiki yako?" Akasema, "He, nilikuwa nakupima, nimejua kama mke wa rafiki yangu barabara hawezi kuhadaika. Nitakwenda kumwambia umepata mke barabara smart kabisa." Akaigeuza plan B kama vile alikuwa anamjaribu kumpima ili amsaidie rafiki yake. Kumbe muongo, alikuwa na plan A lakini imefeli.
Watu wabaya nao wanaweza kuwa na mpango A na mpango B, na watu wema wanakuwa na mpango A na mpango B. Sasa Mwenyezi Mungu ana mpango A na mpango B. Ibilisi hakujua mpango B wa Mwenyezi Mungu, kaujua mpango A, akaona anaharibu mpango A, kumbe anapelekea sasa kutekelezwa kwa mpango B. Tumeelewana vizuri hapo? Mwenyezi Mungu ana mipango kabambe, huwezi kumshinda. Basi waasa Adamu rabbahu, na akamwasi Adam mola wake, faghawa, akapotoka, akapotea, akapita njia sio iliyotakiwa. Thumma, kisha baada ya kufanya kosa hilo Adam pamoja na mwenzake, ijtabahu rabbuhu, alimteua mola wake, alimteua mola wake. Ijtabahu, alimteua. Tena kasema thumma, kwa sababu alipita kitambo Adam akajua kosa lake, akafanya istighfari, akajuta. Wako waliosema ilipita miaka 80, wako wanaongeza chumvi, lakini kilipita kitambo cha Adam kuwa amelijua kosa lake akatubu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema thumma, kuishapo. Kiswahili cha kizamani kuishapo, yani lilipokwisha muda huo wa kufanya kosa hilo, Mwenyezi Mungu akaanzisha nyingine ijtibahu. Ijtibaa maana yake ni kuchagua kitu. Na mara nyingi kama vile mfano unakwenda hapa na kuku wengi, kwamba basi chukua kuku mmoja. Sasa ukaona angalia, yupi safi kwangu mimi, ndio ile tajtabi. Unachagua kile kilichokuwa kizuri. Au kwenye mitumba unakwenda unachagua t-shirt unayoitaka, ile ndio tajtabi. Thumma jtabahu, kisha Mwenyezi Mungu akamchagua yeye Adam huyu, akamteua Adam. Rabbuhu, mola wake, fataba alayhi, akamsamehe, akampa toba, wahada, na kumuongoza. Akampa toba na kumuongoza. Tumesema kuna aya nyingine zinaonyesha Adam alifanya istighfar, akasema rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na alisema kwa muda mrefu sana hiyo. Uradi huo aliusema kwa muda mrefu sana. Alidumu, anasikitika kweli, anajuta kweli, analia kweli. Basi ndio Mwenyezi Mungu akasema thumma, ulipita muda, sio kwamba ilikuwa pale pale. Ijtabahu rabbu, alimteua Mola wake, fataba alaihi, akamsamehe, wahada, na kumuongoza njia sasa ya kupita kwenye mpango B. Sasa sio ule mpango A, sasa mpango A ule ndio umeharibiwa na Ibilisi, sasa na kuongoza kwenda kwenye mpango B ambao huu utakuwa na utaratibu mwingine. Ndio ile hada akamuongoza kwamba sasa utakwenda hivi badala ya vile. Baadhi ya watu wasema kama asingemfuata shetani asingekula lile tunda ingekuwaje? Tukianza kufikiria jambo ambalo halikutokea, maana kila binadamu inatakiwa ifikirie yanayotokea na asiyotokea, halafu tena itakwenda itaamua. Kama ingekuwa halikutokea lile la kushawishiwa akala tunda, ingekuwa vipi? Tusingekuwepo sisi basi, kwa sababu sisi tumo ndani ya mpango B, hatukuwa ndani ya mpango A, kwa sababu wangekuwa hawajazijua zile maeneo yao ya faragha. Kama wangekuwa hawajajua anafanya kazi namna gani, wasingetumia, na kama wasingetumia wasingezaliwa watu, wangebaki wao tu. Kwa hivyo mpango B ndio uliotuweka sisi, sisi hatujakuwemo kwenye mpango A. Kwa hivyo ile ibilisi aliona kafanikiwa, kumbe bado anampelekesha kwenye mpango B ambao utatuleta tena sisi duniani. Na kwa hivyo Mungu huwezi kumshinda katika mipango yake, hata kama wewe utajua una maarifa ya kushindana namna gani, lakini Mungu huwezi kumshinda katika mipango yake. Tumefahamiana? Wahada, akamuongoza. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, hubita, shukeni, minha, katika hiyo pepo au bustani, jamian, kwa pamoja, ba'dukum li ba'dhin adu, baadhi yenu kwa baadhi yenu ni maadui nyinyi, hamwezi kukaa pamoja mkakubaliana. Hii hibita inamuingiza Adam pamoja na Ibilisi. Akitajwa Adam pale, basi anatosha kubeba na yule mwenzake, kwa sababu mazungumzo yote yako kwa Adam. Adam ndio kichwa cha familia. Shukeni nyote wawili, minha, kutoka kwenye hiyo bustani, shamba au pepo kama ilivyotafsiriwa. Alafu aliposema jamian, kwa pamoja, manake na yule Hawa yumo, wamekuwa watatu. Nyote mshuke, nyote, Adamu, mkeo na wewe shetani Ibilisi, nyote shukeni, tokeni huko sasa, mnakwenda kwenye mpango B sasa. Mpango A mshauharibu, yule kaharibu kwa kumshawishi na yule kaharibu kwa kutekeleza ule ushawishi. Kwa mpango A ushaharibiwa, sasa wanaingia kwenye mpango gani? Mpango B. Tumefahamiana eh? Yaani mpango wa kwanza na mpango wa pili. Ba'dukum li ba'dhin adu, Wenyewe kwa wenyewe nyinyi ni maadui. We Ibilisi ni adui wa Adam, na we Adam lazima uwe adui wa Ibilisi. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu. Sasa mtu keshakuwa adui yako wa kudumu, wewe utamfanyaje kuwa rafiki yako? Na wewe lazima umchukulie kuwa ni adui yako. Kwa ba'dukum li ba'dhin adu, wenyewe kwa wenyewe nyinyi ni maadui, baadhi yenu kwa baadhi yenu ni maadui. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, basi pale ambapo fa imma, pale ambapo ya'tiyannakum, utakufikeni minni, kutoka kwangu, hudan, mwongozo. Faman tabi'a hudaya, atakayefuata mwongozo wangu, fala yadhillu, hatopotea, wala yashqa, wala hatosumbuka. Tumesema kule litashqa, fatashqa, utasumbuka. Narudia, qala habita minha jami'an, akasema shukeni katika hiyo pepo au hiyo bustani nyote kwa pamoja. Ba'dukum li ba'dhin adu, baadhi yenu kwa baadhi yenu nyinyi ni maadui. Fa imma yatiyannakum minni, basi wakati utakapofikieni kutoka kwangu hudan, mwongozo. Faman tabia hudaya, atakayefuata mwongozo wangu, fala yadhillu, hatapotea, wala yashqa, wala kusumbuka. Ndo hapa duniani tumefika, tumezaliwa. Atakayefuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu hatopotea wala hatopata usumbufu wowote. Dunia ataiona ni ya kawaida, atakwenda nayo. Kakosa ataona ni maisha, kapata ataona ni maisha. Akikosa hatomlalamikia Mungu, na akipata hatomfanyia kiburi Mungu. Ataona yote ni mambo ya kawaida, kwa sababu atafata mwongozo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Wa man aradha an dhikri, aya hii mara nyingi watu huichukua peke yake, hawaiunganishi na kilichotoka huko nyuma. Wa man aradha an dhikri, na atakayepuuza kumbukumbu yangu nitakayoileta, ambayo ni vitabu na mitume, kukukumbusheni haya kama hii hapa Qur'ani sasa inatukumbusha yale yaliyotokea katika mpango wa Adam akiwa pamoja na mke wake Hawa pamoja na Ibilisi. Wa man aradha an dhikri, na yoyote atakayepuuza kumbukumbu yangu nitakayomletea, kumkumbusha, akapuuza, hataki kusikiliza, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi hakika ni yake maisha ya dhiki, maisha ya usumbufu, maisha ya shida ni yake. Hata akiwa tajiri, akiwa na raha kiasi gani, atakuwa na shida, roho haijatulia. Kasema nini? Kutoa ni moyo, sio utajiri. Kuna mtu anaweza kuwa tajiri mkubwa sana, lakini akawa na choyo na mtu maskini tu. Na kuna mtu anaweza kuwa kiongozi mkubwa sana, akamfanyia wivu kiongozi mdogo kabisa. Na kuna mtu anaweza kuwa maarufu sana, akamfanyia choyo mtu ambaye hana umaarufu wote. Na anaweza kuwa mtu mwanachuoni mkubwa sana, akamfanyia choyo mtu ambaye elimu yake ni ndogo sana, kwa sababu ndani ya nafsi yake hajaridhika, ana maisha ya dhiki, ananyong'onyea, anaumia ndani ya nafsi yake kwa jambo dogo tu. Kwa nini sikulipata mimi jambo lile? Na Mungu hakupi yote. Anaweza kukupa huku akakunyima kule. Anaweza kukupa uwezo mkubwa wa kuzungumza, lakini akakunyima pesa ya kutumia. Ikawa wewe upige pige kelele, upewe sadaka, basi haya ndio maisha yako haya. Lakini uridhike. Ikiwa hujaridhika, utaanza kuwachukia wale waliopata. Unaweza kuwa na elimu kubwa sana, lakini ukisema jambo hufahamiki, watu hawakuelewi kabisa na elimu yako yote na mavilemba na mashahada na kila kitu. Alafu akatokea mtu mdogo tu, darueshi mmoja hivi na kilemba chake cha mkia, akisema kitu watu takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Ukasema mbona hao wanamsikiliza? Hajui kitu yule mjinga tu mnamsikiliza na nini? Haya, tatizo. Dunia hii unaweza kupata dhiki katika kitu ambacho we huna. Unaweza kuwa wewe una uwezo wa kuvaa nguo unaoitaka, lakini upendezi. Ukivaa koti linashuka upande mmoja. Ukivaa suruali inapanda upande mmoja. Ukivaa kofia chogo linakera, inavimba nyuma au inabonyea twi kwenye shimo. Lakini una uwezo wa kununua nguo unaoitaka. Kila ukivaa kiatu kimoja lazima kikae hivi, kimoja kinakwenda hivi. Na kuna mwingine hana pesa, lakini akivaa tagunia anapendeza. Sasa dunia hii ina mambo mengi. Sasa atakayepuuza kumbukumbu yangu hii, fa inna lahu maishatan dhanka, atakuwa na maisha ya usumbufu, maisha ya dhiki, Ndani ya nafsi yake, hata kama ana cheo, hata kama ana mali, hata kama ni mzuri, hata kama ni maarufu, lakini ndani ya kichwa chake hapana kumbukumbu ya Mwenyezi Mungu aliyoitaka, basi hana raha ya maisha. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamkusanya au tutamfufua siku ya kiyama akiwa haoni. A'ma, haoni. Ile neema ya kuona tutamuondolea, atakuwa haoni. Na hiyo Mwenyezi Mungu anaifanya ni kama alama ya adhabu. Huku duniani mtu anaweza kupata mtihani wa kutokuona, lakini akafufuliwa siku ya kiyama anaona, kwa sababu ule ni mtihani wa dunia tu. Lakini huyu atafufuliwa haoni siku ya kiyama, na hiyo ndo hatari iliyopo. Maana bora usione duniani ukaone akhera kuliko kuona duniani alafu akhera usione. Wanahshuru, na tutamfufua yawmal qiyamati ama, haoni. Qala, atasema Mwenyezi Mungu anatumia fi'il madhi kuonesha kuwa jambo hili litatokea tu, yufidu tahaquq alwuqu'i. Qala, atasema, manake kama vile tayari ameshasema, ndio akasema qala rabbi, atasema Mola wangu, lima, kwa nini? Anahoji, lima, kwani hashartani, umenifufua ama sioni? Kwa nini umenifufua sioni? Wakad kuntu basira, na hali ya kuwa mimi nilikuwa naona. Kwa nini neema ile ulionipa duniani sasa akhera unaninyima? Kule nilikuwa naona, sasa umenifufua sioni, kwa nini? Qala, atasema Mwenyezi Mungu, kadhalika, hivyo hivyo ndio nimeamua, hivyo hivyo uwe huoni hapo. Kadhalika, hivyo hivyo, atatka ayatuna, zilikufika aya zetu, fanasitaha, ukazisahau. Wakadhalika, na hivyo hivyo, alyauma, leo, tunsa, unasahauliwa. Ulijipa upofu hapa duniani, zile aya ulizifanya kama huzioni. Kwa hivyo kama ulijifanya huoni, basi maana yake nini? Na huko akhera utafanywa huoni. Aljazau min jinsil amal, nimekwambieni adhabu zinakwenda kwa mujibu wa kitendo alichokitenda mtu. Kama huku ulipuuza, maanake kupuuza ni kujifanya huoni. Ndio washairi wakasema ishara namfanyia ajitia hazioni, nasema naye anajitia uziwi. Kiswahili cha zamani anajitia pambani, hataki kusikia. Kwa hivyo na huku duniani ulifanya we huoni. Hata si Waswahili tunasema tazama jamaa alipokuwa jeuri, tumesoma darasa moja ananipita kama hanioni. Unaona kama hanioni, kwa sababu anapiji pesa pesa siku hizi, ananipandishia tinted vioo vyeusi kwenye gari yake. Na kawaida mtu akishakuwa na kiburi, ana jeuri, hataki kuwaona watu, hasa anaohisi kwamba watamuomba au watajipendekeza kwake, naye hataki. Basi na huko siku ya kiyama mbwa, ulijifanya huoni na macho ulikuwa nayo, sasa tunakufanya huoni kabisa. Kadhalika atatka ayatuna, hivyo hivyo zimekufikia aya zetu, au namna kama hiyo zimekufikia aya zetu, fanasita, ukazisahau. Sio kuzisahau kwa maana zikatoka kwenye kichwa, yani ukazipuuza. Ile nasia katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya kusahau, kughafilika na kusahau kuyaacha mambo. Ndio wale wanaochukua maana ya kwanza kila wakati wanakwama, kwa sababu kuna aya inasema nasullaha fanasiyahum, walimsahau Mungu na Mungu akawasahau. Kwani Mungu anasahau? Mbona akakataa mwenyewe akasema wama kana rabbuka nasiya, na hajawa Mola wako ni mwenye kusahau. Sasa nasullaha fanasiyahum, walimwacha Mungu, Mungu akawaacha. Maana ya pili, hatuendi kwenye maana ya kwanza, tunahamia maana ya nini ya pili. Hata humu kwenye shughuli wakati mwingine watu zinapelekwa sahani za vyakula, ninyi mmekaa nyuma, bwana, naona mnatusahau huku. Kwani pale manake kusahau au kuacha? Manake mnatuacha. Tumefahamiana? Basi fanasitaha, na wewe ukaziacha aya zetu hizo, hukuzitaka, hukuzizingatia. Hatari. Wakadhalika alyawma tunsa, na hivyo hivyo leo na wewe unasahauliwa, manake unaachwa. Kwani Mungu anasahau? Sasa kama leo unasahauliwa, atakayekusahau na ni Mungu? Mungu akusahau, manake unaachwa. Kama ulipokuwa umeziacha na wewe unafanyaje? Unaachwa. Ndio hii inaitwa mushakala katika fani ya balagha. Nimesema mara nyingi sana, ukienda ndani sana kwenye balagha kuna kitu kinaitwa mushakala. Mushakala ni kumrudishia neno mtu lile lile ambalo kalisema au kalifikiria. Ndio watu wa kwetu wasema kama unyambi na mimi ni nyambi hivyo hivyo.
Yani kama wewe ni muhuni na mimi muhuni hivyo hivyo, sio maana yake na mimi muhuni. Kama wewe unajifanya muhuni na mimi nitakufanyia mambo unione muhuni. Kama wewe ni mkorofi na mimi mkorofi, sio maana yake wewe kimsingi mkorofi, unamrudishia ule ule ukorofi aliokuwa ameufanya. Na mimi ni nyambi vivyo. Na mimi ni mkorofi hivyo hivyo, kama wewe ni mkorofi na mimi mkorofi hivyo hivyo. Sio maana yake wewe mkorofi, lakini kama unataka ukorofi na mimi nitakufanyia ukorofi. Sasa hiyo maana yake kama ulijifanya unasahau kule na sisi tutajifanya hivyo, tunakusahau. Ubaki hivyo hivyo. Hiyo ndo aljazau min jinsil. Na nimewahi kusema mara nyingi, nasema ukiitizama Qur'ani na hata hadithi za Mtume sallam, adhabu za kiyama zitakwenda sambamba na mtu kosa alilolifanya. Ile hadithi inasema kama mtu anayedumu kunywa mvinyo alafu akafa nao hajatubu, Mwenyezi Mungu atakwenda kumlisha katika nini? Maji yanayotokana na tope za uvundo ya mkere. Unaona, aljazau min jinsil amal. Na yule anayewapumulia wanaume wenzake visogoni, bila shaka naye atakwenda kupumuliwa, atageuzwa naye punga. Watu wanalipumulia kisogoni, alafu linakuja jitu limepanda juu kama nguzo hiyo, ana mchi, naye ampumulia kisogoni. Wewe si unaona raha kuwafanyia wanaume wenzio, na wewe ufanyiwe min jinsi al-amal. Tumefahamiana haya? Wakadhalika, na namna hiyo hiyo, najzi man asrafa, tunamlipa aliyefanya fujo, aliyepitiliza, ndio ile israfu. Najzi man asrafa, tunamlipa aliyefanya fujo. Ziko fujo kwenye dhambi, ziko fujo kwenye kheri, alafu zinageuka kuwa ni dhambi vile vile. Yaani kama mfano unakula unakuwa kama yule jamaa yangu akikunya, alikwenda kwenye maulidi akala sinia nzima pilau peke yake, alafu akaomba wali mweupe, akapewa sinia nzima, akaenda nayo kwake, akala nusu, nusu ikamshinda, akaitia chini ya mvungu. Alafu akawa analala usiku, kaiwekea kibatari pembeni, anaichungulia. Alafu anaambia wewe nte watakung'ara nitakumaliza mimi. Anaambia wewe mchele wacha kung'ara nitakumaliza mimi, lakini kumbe hawezi. Wewe nte watakung'ara nitakumaliza mimi. Yaani wewe mchele wacha kung'ara mimi nitakumaliza sasa hivi. Anamwambia wali eh? Sasa huyu ni asrafa, akafanya nini? Fujo, israfu, kapitiliza. Na dhambi zipo, lakini kuna israfu ya dhambi pia. Kuna kupitiliza katika dhambi. Na katika mambo mema vile kuna kupitiliza. Ukipitiliza pia inageuka kuwa ni nini? Dhambi. Basi wakadhalika, na namna hiyo najzi tunamlipa manasrafa, aliyepitiliza, aliyefanya fujo katika dhambi. Walam yu'min bi ayati rabbih, wala hakuamini aya za Mola wake. Hakuziamini aya za Mwenyezi Mungu zilivyosema, hakutaka, kazipuuza, hakuziamini. Wala adhabu al-akhirati ashaddu, na adhabu ya akhira ni mno au ni zaidi. Wa abqa, na yenye kubaki zaidi, itadumu, haiondoki. Yote akhira yote ni abqa. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun. Na hapa kwenye adhabu vile vile ashaddu wa abqa, ni mno, ni zaidi na yenye kubaki. Kwa hivyo adhabu za dunia haziwezi kulinganishwa na za akhira katika kiwango. Kule kuna adhabu kubwa kubwa zaidi. Yule mwenye Al-Kabair kataja zile hadithi nyingine kwamba mtu aliyekuwa anapenda kusengenya sengenya na kusema uongo, atakuwa anabanwa ulimi wake, alafu unavutwa nje, unatoka kama wakinyonga vile. Unene wote huu unageuka unakuwa mwembamba kama mpira, unavuta kama mpira ule wa manati mpaka kwenye kamera hiyo. Alafu unaachiwa, unarudi tena unajibamiza mdomoni, alafu unakamatwa tena unapelekwa. Ashadu sasa hivi. Kwa hapa kiuvuta sana mwisho utang'oka, basi umekufa. Kule hakuna kung'oka, haung'oki, unanyumburuka tu, alafu unarudi unajipigiza, unanenepa tena, unashikwa tena. Ashadu wa abqa, na zitabaki zaidi kwa muda mrefu. Za hapo unateswa, mwisho wake utakufa, zinakwisha. Kule hamna kufa, la yamutu fiha wala yahya. Tufike hapa kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.